Heshimu neno la Mungu, tutasimama wote.
Tutasimama wote.
Neno la Mungu linasema hivi:
Linasemaje?
Kumbuka aliyokufanya Amaleki katika njia mliokuwa mkitoka Misri,
Mungu anasema na Israeli, kumbuka yale aliyokufanya Amaleki mlipokuwa katikati ya njia kutoka Misri,
jinsi alivyokukuta katika njia,
jinsi alivyokukuta katika njia,
akapiga katika watu wako
akapiga katika watu wako
walioachwa nyuma,
waliokuwa nyuma yako,
wote waliokuwa wanyonge nyuma yako,
wote waliokuwa wanyonge nyuma yako.
ulipokuwa umechoka na kuzimia.
Wakati huu ulikuwa umechoka na kuzimia moyo,
Wala usimwache Mungu,
wala asimche Mungu huyu Amaleki.
wala asimche Mungu.
Wala asimche Mungu.
19 nasema,
19 inasemaje?
basi itakuwa
Basi itakuwa
hapo atakapokwisha
hapo atakapokwisha kukupumuzisha Bwana Mungu wako
kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando,
katikati ya adui zako walio kando kando na wewe,
katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki.
Mungu wako, iwe urithi uimiliki. Utafanya nini?
Ndipo ufute
Ndipo ufute
ukumbuko wa Amaleki,
ukumbusho wa Amaleki. Amen.
nchi ya mbinguni usisahau.
Amen, amen, amen.
Amen.
Hebu nenda kwenye ukiwa tu unasoma, unaweza kusoma Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa kwanza, alafu taruka mstari wa 3.
Tutasoma Kumbukumbu la Torati.
6:1 utaruka utasoma mstari wa 3.
Tutasoma Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake
Wa kwanza alafu taruka utasoma mstari wa 3.
wa Yes, Biblia inasema hivi: na hii ndiyo sheria
Anasemaje? Inasemaje? Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe.
na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda
Sikiliza vizuri hapa, mpate kuzitenda katika
katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki.
Mstari wa 3 anasemaje?
Mstari wa 3 inasema hivi: sikiza basi, e Israeli, angalieni kuzitenda
Sikiliza vizuri hapo, Sikiliza basi e Israeli, e Israeli, angalieni mkuzitenda.
upate kufanikiwa,
Jambo la kwanza, apate kufanikiwa,
mpate kuongezeka,
upate kuongezeka.
kuongezeka sana.
Amen. Ishia tu hapo. Makofi mazuri kwa ajili ya neno la Bwana.
Amen, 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 amen.
Mungu wa mbinguni, niko mbele ya uwepo wako na chini ya uwepo wako na mbele ya watoto wako. Jioni ya leo sina chochote cha kusema ambacho kinaweza kibinadamu kikaleta faida katika maisha ya watoto wako. Chukua katika yaliyo ya kwako, weka kinywani mwako, kinywani mwangu, na katika kila neno ambalo Bwana utaliachilia leo, inua nafsi ya mtu mmoja na kuleta mabadiliko na uponyaji katika maisha yake. Nimenyamazisha kile kelele zisizotokana na wewe, kwa jina la Yesu zinyamanze kimya. Nimeomba hivi, amen. Unayeandika, andika, kubali kufuata maelekezo. Kubali kufuata maelekezo.
Amen.
Andika, kubali kufuata maelekezo. Kubali kufuata maelekezo. Andiko la kwanza ambalo tumelisoma, tunaona kwa habari ya wana wa Israeli na pamoja na Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni kitabu cha sheria, ni kitabu cha kimaelekezo, ni kitabu cha kimaagano, ni kitabu cha kimakubaliano ambacho kinafunua sheria na maelekezo na miiko tofauti tofauti ambayo Bwana aliachilia kupitia Musa katikati ya Israeli. Mstari wake wa 19 sura yake 25 anasema, basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katikati ya adui zako zote. Pale mbele anasema ndipo utaondoa ukumbusho wa Amaleki. Kuna Na kitu kimoja nataka tufunue na wewe jioni ya leo, na Mungu atatusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali kufuata maelekezo. Kwa nini kukubali kufuata maelekezo? Nini kiko nyuma ya kanisa pale tunapokubali kufuata maelekezo, na si maelekezo tu, maelekezo yaliyobeba uungu katikati ya kanisa? Hiki ndicho ambacho kitu pekee nataka nizungumze na wewe. Yamkini tushauriane, tutiane moyo katika safari hii ya kwenda mbinguni. Angalia, Mungu anasema na Musa, ndipo wakati nitakapokupumzisha. Israeli hapa hawana pumziko, wanapambana lakini pumziko linakosa. Nikawa natafuta sababu ya wana wa Israeli kukosa pumziko. Maisha yote wanaishi Israeli hawana pumziko. Nini kinawafanya wana wa Israeli wakose pumziko katika kila wanachokigusa? Mungu anawaambia, nitakapokupumzisha ndipo utakuwa na uwezo wa kuondoa ukumbusho wa yule adui. Acha niseme hivi, mtoto wa Mungu, jioni ya leo kuna ukumbusho wa mtu mmoja utafutwa katika maisha yako. Kuna ukumbusho wa adui mmoja utaondolewa katika maisha yako, na utakuwa na ushuhuda ambao utatikisa hata watu watakaokuwa wakisikia katika maisha yako.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Nini kinawafanya Israeli wakose utulivu, wakose amani, wahangaike katikati ya maisha yao? Jambo la kwanza ambalo nataka tuliangalie hapa, tangu mwanzo Mungu alisema na wana wa Israeli wakati wanatoka nchi ya Misri, aliwapa miiko. Sema miiko. Sema miiko.
Migigo
Aliwawekea mipaka ya vitu vya kufanya, ya vitu vya kutenda, ya nini chakula, ya nani wanatakiwa waambatane naye. Bwana Yesu asifiwe. Akawawekea maelekezo ambayo haya maelekezo wanatakiwa wayafuate, wayashikilie, watembee katika hayo, waenende katika hayo. Jambo la kwanza, Biblia imesema ndipo watakapofanikiwa. Lakini jambo la pili, ndipo watakapoongezeka. Sio tu kuongezeka, kuongezeka sana. Sema kuongezeka sana.
kuongezeka sana.
Huenda uko mahali hapa unatafuta kufanikiwa katika maisha yako, ni jambo la baraka. Huenda kuna mtu yuko hapa unatafuta kufanikiwa katika maisha yako, lakini kabla hujaenda kwenye tukio la kufanikiwa, kuna kitu kimoja leo Mungu na Roho Mtakatifu anataka kukukumbusha. Na kama utachukua maamuzi na kukubali kukaa katika hicho chumba, acha nitangaze jioni ya leo, hakuna mtu atakayekuzuia katika eneo la kufanikiwa kwako. Hakuna mtu atakayekuzuia kwa habari ya kuongezeka ya biashara yako. Hakuna mtu atakayesimama ainuke mbele yako akushinde katika vita ya aina yoyote, iwe ni vita ya sirini, iwe ni vita ya wazi. Leo kama tutachukua haya maamuzi, wacha niseme hivi, sisi kama Tanzania, kama kanisa, tutatajirisha, tutakopesha, wala hatutatajirishwa, wala hatutakopa.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Yes, amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wanapewa maelekezo, wanapewa mbinu ya namna ambavyo wanatakiwa wafanikiwe, hata kama wako katika nchi ya Misri, hata kama wapo katika nchi ya ugeni, wanapewa mbinu, sio mbinu mbadala, mbinu maalum, a genuine strategies. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinu za kiungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili ya kwamba wafanye nini? Wafanikiwe. Ni kwamba mtumishi wa Mungu, hawa watoto wa Mungu walikuwa kama mimi na wewe. Haleluya. Walikuwa wanatafuta kufanikiwa kama tunavyopambana leo. Walikuwa wanatafuta kuongezeka kwenye maisha yao kama tunavyopambana leo. Lakini Mungu Anajaribu kuambia, mtakaposhika haya mambo, mtakapofuatilia hivi vitu, mtakapozingatia haya mambo, hata Goliati mwenyewe hataweza kuwazuia. Haijalishi ni mganga, hataweza kuwazuia. Nimekuja na wito jioni ya leo kwako kwamba turejee katika chumba cha pekee kitakachotupa mafanikio na baraka. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza lililofanya hawa watu wasipate pumziko. Haleluya. Nina furaha jioni ya leo, kuna mtu mmoja atapata pumziko jioni ya leo. Kuna mtu mmoja atatoka hapa akiwa anacheka. Kuna mtu mmoja atatoka akiwa na furaha leo. Haleluya. Naomba unipe masikio kwa dakika chache. Jambo la kwanza, mambo pekee ambayo yaliwafanya hawa watu wapate shida, waliweka mambo yao mbele. Jambo la kwanza, waliweka utashi wao mbele, waliweka maslahi yao mbele, waliweka makusudi yao mbele, waliweka mapenzi yao mbele ya maisha yao. Macho yao walichokuwa wanakiona, walikuwa wanaona vipaumbele vyao, walikuwa wanaona mapenzi yao, walikuwa wanaona jitihada zao, ndivyo walivyoviweka mbele. Wakachukua yale ya Mungu wakayaweka nyuma yao, wakachukua stahiki ya Mungu wakaweka nyuma yao. Maana yake ni nini? Mwenendo wao waliokuwa nao ulitegemea yale waliokuwa wanayatazama. Tabia zao zilitegemeana na yale walioweka mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliweka matakwa yao mbele, waliweka utashi wao mbele, waliweka maslahi ya kwao mbele. Ina maana kama ni mafanikio yalitegemeana na yale walioyaweka mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kulia walikokuwa wanalia, kulitegemea na yale walioyasukuma mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua mambo ya Mungu wakayaweka nyuma. Wakachukua maelekezo ya Mungu wakasema hatuna haja na wewe, maana naona unatuchelewesha, wewe kaa nyuma, kuna yale ambayo tunaona haya yatatupa mafanikio, hata tuyaweke mbele yetu. Mungu atusaidie jioni ya leo. Mungu atusaidie jioni ya leo. Ame yako ni nguvu yangu ya kusimama mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ame yako ni nguvu kubwa kwangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amina.
Sasa angalia hapa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Wakati wanaweka maslahi yao, matakwa yao mbele yao, yale maslahi yao na matakwa yao yalianza kuwaliza, yalianza kuwatoa machozi, yalianza kuwaumiza, yalianza kuwakosesha tumaini na pumziko ndani ya mioyo yao, mpaka wanafika kiwango nguvu zao zinaisha, wanapungukiwa nguvu. Ndipo maana Mungu anawaambia, wakati mlipoishiwa nini? Mlipoishiwa nguvu, mlipokuwa mmechoka. Sikia mtoto wa Mungu, wewe uliyeko hapa, adui hana mamlaka wala uwezo wa kukalia chochote cha kwako mpaka utakapoishiwa nguvu na kuchoka. Hana uwezo wa kuleta ushawishi kwako mpaka utakapoishiwa nguvu na umechoka. Kilichowafanya hawa watu wachoke ni yale walioyaweka mbele yao. Umeweka nini mbele yako mpendwa uliyeko hapa unayelia? Umeweka nini mbele yako wewe uliyeko hapa unayetafuta amani katikati ya familia yako? Ni kitu gani ambacho unakitazama mbele yako? Ni nini ambacho umekiweka mbele yako? Wewe mwimbaji, wewe mtumishi wa Mungu kama mimi, umeweka nini mbele yako? Mwanafunzi mwenzangu chini ya mafuta ya baba zetu, umeweka nini mbele yako kinachokupa nguvu au kinachoondoa nguvu ndani yako? Nini umeweka mbele yako jioni hii ya leo? Roho Mtakatifu anataka kukukumbusha ya kwamba kuna haja ya kuchukua maslahi ya Bwana uliokuwa umeyaweka nyuma ukayaweka mbele, ili aendelee kukupa nguvu na uwezo wa kumdui yako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa jioni ya leo?
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Wana wa Israeli wanakiuka maelekezo. Tunazungumzia kubali kufuata maelekezo. Israeli wanashindwa kufuata maelekezo. Mpendwa uliyeko hapa, sio swala la kuomba sana, sio swala la kutoa sadaka sana. Ibada ya kwanza na ya kweli ni kufuata maelekezo ya mwenye ibada katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe lazima ukubaliane, hata kama inachosha, hata kama inaumiza, hata kama inachelewesha. Mpendwa, nimekuja kukukumbusha kuna haja kama kanisa kufuata maelekezo ya mwenye mbingu, ya mwenye mafanikio, ya mwenye ongezeko katika maisha yetu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba aliinuka adui katikati ya njia yake. Na yule adui alipoinuka, anasema akasimama. Anasema kumbuka jinsi ambavyo Amaleki aliinuka katikati ya njia yako, akawapiga watu wote waliokuwa nyuma yako wakati ulipokuwa umeishiwa nini? Umeishiwa nguvu. Nina habari njema jioni ya leo, jina la Bwana libarikiwe. Adui anainuka, Amaleki anainuka mbele ya Israeli. Kimsingi Amaleki hangekuwa na uwezo kwa Israeli, hangekuwa na nguvu kwa kanisa. Ile ni kanisa la kipindi kile. Hangekuwa na uwezo katika maisha yao, hangekuwa na uwezo katika biashara zao, wala kwa watoto wao, wala kwa kitu chochote cha kwao. Lakini uwezo aliutoa wapi? Wakati walipoacha tu, walipokengeuka tu, tayari Amaleki anapata nguvu ya kuinuka. Jioni ya leo natamani turudi msalabani, tupokee nguvu ya kumzuia adui katika maisha yetu, ili tuone kufanikiwa katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Amaleki anainuka. Amaleki ni nani? Amaleki alikuwa ni mjukuu wa Esau, mtoto wa Elifazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo alikuwa ndio alikuwa adui yao. Kwa lugha sasa hivi katika zama hizi, Amaleki ni ule uovu katika maisha yetu. Amaleki ni ile inuko la moyo ndani ya maisha yetu. Amaleki ni ule uovu wa moyo ndani ya maisha yetu. Huyo akiinuka katika maisha yetu, kama tuko nje ya maelekezo ya Bwana, kuna namna hatuwezi tukasonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini habari njema ni hii hapa. Wakati wana wa Israeli wanaendelea kupita katika ile changamoto, kinachonifurahisha hapa, hawakuacha kumlilia Bwana, hawakuacha kumtafuta Bwana, hawakuacha kumpigia Bwana kelele, hawakuacha kumsogelea Bwana, hawakuacha kumwambia Mungu tuko mahali hapa tumekosa. Jioni ya leo, acha nikutie moyo. Haijalishi unapitia nini katika maisha yako, haijalishi nini kinakuumiza jioni ya leo, usiache kumulilia Bwana, usiache kumtafuta Bwana, usiache kuomba, usiache kuhudhuria mbele za Bwana. Hata kama mapito yanaumiza, hata kama yanakutoa machozi, jioni ya leo Mungu anataka, pamoja na mapito unayoyapitia, anataka kusikia sauti yako kuelekea kwake, ili yeye aachilie msaada katika maisha yako. Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Wana wa Israeli hawakuacha kumlilia Bwana. Wana wa Israeli hawakuacha kumtafuta Bwana. Walipomgeukia Bwana na kumtafuta Bwana, Biblia inasema Bwana alionekana kwao, Bwana aliwafuta machozi, Bwana aliwatoa katika misiba waliokuwa nayo. Mama uliyeko mahali hapa, acha kulilia wanadamu, geuka uanze kumlilia Bwana. Mama uliyeko mahali hapa, acha kulia mbele za wanadamu, geuka uanze kumulilia Bwana. Mungu yuko pale, anahitaji kusikia nini unatamka mbele yake.
Amen.
Haijalishi watu wanasema nini katika hicho kipindi ulicho nacho jioni hii ya leo. Haijalishi ndugu zako wanaachilia nini kwako katika msimu ulio nao, lakini ndani ya huo huo msimu Bwana yuko pale pale. Katika huo huo msimu Roho wa Bwana yuko hapo hapo. Anataka wewe uinuke, aone umeinuka, ili aachilie uzima na nguvu ndani yako. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Israeli walipoinuka, waliposimama, naye Bwana akawatokea. Wasingegeuka na kuanza kumlilia Bwana na kumtafuta Bwana, huenda wangebaki pale pale. Jioni ya leo Bwana anataka kukutoa hapo, anataka kukutoa hapo, akuingize katika nuru yako.
Amen. Amen.
Lakini jioni ya leo anakuja na wito, geuka uanze kumtafuta Baba, geuka uanze kumtafuta yeye. Utakapomtafuta nina uhakika nguvu yake itaonekana kwako. Haleluya, haleluya. Wakati wa kulilia wanadamu umeisha. Wakati wa kutia huruma mbele za wanadamu umekwisha. Mwanadamu hata kuhurumia, na hata kama kikuhurumia, huruma yake ina kikomo. Yuko Mungu peke yake. Huyu ni Yesu Kristo ninayemtangaza kwako. Akikuhurumia, huruma yake haina ukomo. Akikugusa, mguso wake una majibu. Acha Bwana kuguse leo, acha Bwana kuinue leo. Kuna mtu mmoja anaelewa jioni ya leo, ampe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.
Yes, yes, yes.
Yawezekana uko hapa unatoa machozi ya sirini na hakuna mtu anayejua. Yawezekana uko mahali hapa hata uliyekaa upande wake pamoja hajawahi kukuelewa. Inawezekana uko mahali hapa hata wale ambao unafanya nao huduma hawajawahi kukuelewa. Unatembea kama unaenda mbele, kama unaenda nyuma. Jioni ya leo nimekuja na kukutia moyo, nimekuja na ujumbe wako. Anzia hapo hapo ulipo. Hapo ulipo yuko Roho wa Bwana, iko nguvu ya Mungu. Anainuke alafu akutie nguvu.
Amen. Yes.
Ya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Futa machozi yako sasa. Futa machozi yako sasa. Kuna wengine wanafikiri kutoa machozi mbele ya jamaa zako, mbele ya rafiki ndio unyenyekevu. Ya. Huo sio unyenyekevu. Mimi siwezi Bwana. Huo sio unyenyekevu, ni upuuzi. Wewe njoo utie huruma kwa Bwana. Ukiwa mbele ya watu waambie ninaweza, nitasonga, nitapenya. Ukisharudi kwenye chumba chako cha siri, mwambie Baba siwezi bila wewe. Lakini ukiwa mbele ya watu waonyeshe ya kwamba you are so powerful, you can do anything. Ukawaambia ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Anitiaye nguvu. Wacha kutia huruma, tia huruma kwa Bwana. Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa jioni ya leo?
Yes.
Mimi bora ya jana. Baba, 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 baba. Kama Israeli wangetia huruma, wasingefika yamkini pale ambako wangefika. Jionyeshe mbele ya Bwana ya kwamba umekubaliwa. Huu sio wakati wa kuonyesha wanadamu wakukubali. Mwanadamu hata mfanyie jambo jema, na kwambia kukukubali kwake kuna ukomo. Hata ungemsaidia kiasi gani, kukukubali kwake kuna ukomo. Na ukihangaika mwanadamu akukubali, you are losing your time. Huo muda wa kuhangaika kutafuta mwanadamu akuelewe, hangaika kutafuta Bwana akuelewe. Hata Musa walishindwa kumwelewa. Musa mwenyewe walimwambia, walimwambiaje? Wamwambia wewe ni nani? Mungu anazungumza na wewe tu. Kwani sisi hawezi kuzungumza na sisi? Hivi unanielewa vizuri? Musa alipambana kujionyesha ya kwamba nikubalike, lakini hawa jamaa hawakukubali ndugu yangu.
Sikiliza, ruhusu watu wakuzungumze kwanza. Ruhusu watu wakukanyage kwanza. Ruhusu watu wakutemee mate. Ruhusu watu wakuinukie kwanza. Ruhusu watu waseme chochote wanachojisikia kwao. Maliza kusema, aha, Bwana atakuweka juu yao. Wataanza kukuinamia, wataanza kukusujudia. Hata kama walikuwa hawataki, watasujudu mbele yako. Si ukubali kwanza hayo.
Amen.
Hivi kuna wakati namwangalia baba yangu Prophet Stephen, namwambia mzee, namwangalia nabaki nalo moyoni. Hivi nikajiuliza au tujiulize, asingekubali mchakato kama huu, ningekufahamu? Ningekufahamu leo dada yangu pale, ningekufahamu? Usingejua eti yupo Pastor Nyundo, wala usingejuaga ya kwamba yuko mtumishi mrefu kama mimi kwenda chini, usingejua. Lakini yule mzee wa watu ilibidi akubali mchakato. Wakati unapokubali mchakato, lazima ukubali kulia, ukubali kutoa machozi, ukubali utukanwe, ukubali watu wa kudharau. Hawawezi wakanyenyekea kwako usipoanza kunyenyekea katika mchakato. Hata Yesu mpaka anakuwa na lile jina kubwa. Biblia inasema katika Wafilipi ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa kama Mungu, akaiacha enzi yake, akashuka chini ya jua, akakubali mauti, akakubali kunyenyekea, akatii mauti. Baada ya mauti yake alipewa jina kubwa. Kabla ya jina kubwa ilibidi akubali mchakato. Jioni ya leo kubali mchakato, tengeneze, kubali mchakato leo. Hilo jina unalolitafuta utalisikia kwenye taarifa ya habari kama usipoamua kukubali mchakato. Mchakato unajua unakufinya, unakungoa vizuri vizuri. Mtu anatemewa mate, anakubali kufanyiwa ujinga na dhihaka za kila namna, alafu wewe unataka uje tu kwa baba yetu Pastor Mtima, baba niombee, nataka niwe bilionea. Utajitokosa, you are losing your time. Kubali kwanza mchakato. Kanuni huwa haidanganyi. Amen, amen. Kanuni huwa haifanya nini? Jioni ya leo kubali kufuata maelekezo ya Bwana. Sasa hebu turudi hapo kwa dakika chache. Kwa nini Mungu anawapa maelekezo? Mungu anawapa Israeli maelekezo. Kwa nini anawapa maelekezo? Mungu alijua ya kwamba huyu Adamu kitakachomfanya anipe ibada ya kweli, ibada iliyotoka ndani ya moyo, anahitaji akubali kwanza kufuata maelekezo yangu. Nisomee Yohana wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 uone hapo. Yohana wa pili sura ya kwanza mstari wake wa 6.
Yohana wa pili sura ya kwanza mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema hivi: na huu ndio upendo,
Inasemaje? Na huu ndio upendo,
tuenende kwa kuzifuata amri zake.
tuenende kwa kuzifuata amri zake.
Hii ndiyo ile amri,
Hii ndiyo ile amri
kama mlivyosikia tangu mwanzo,
kama mlivyosikia tangu mwanzo,
kwamba mwenende katika hiyo.
kwamba mwenende katika hii.
Yes.
Na Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 3 anasemaje?
Yohana wa kwanza 3 mstari wake
5 mstari wake wa 3
5 mstari wake wa 3, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
inasemaje? Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
kwamba tuzishike amri zake,
kwamba tuzishike amri zake,
wala amri zake si nzito.
wala amri zake sio nzito.
Yes.
Baba, mama, kijana, dada uliyeko hapa, nini umeshikilia katika utumishi wako? Umeshikilia nini katika ndoa yako? Umeshikilia nini katika kazi yako? Ni vitu gani unavifuata katika maisha yako?
Yes, yes.
Yohana anajaribu kupambanua, anajaribu kuweka wazi jambo hili ya kwamba huu ndio upendo, ya kwamba watu wafuate amri zake, wafuate maelekezo yake. Na hii ndiyo amri iliyowekwa tangu mwanzo ya kwamba tuifuate. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ndiyo maelekezo tuliyopewa kama kanisa la siku za mwisho, ya kwamba tutembee katika mambo haya. Leo watu wako tayari kutafuta mafanikio. Leo watu wako tayari kutafuta maombi na maombezi. Leo watu wako tayari kutafuta wanachokitamani katika maisha yao. Lakini watu hawako tayari kufuata maelekezo ya kimadhabahu. Hawako tayari kufuata yale ambayo Mungu ametuwekea tangu awali. Tunaposema kumpenda Bwana, ishara ya kwanza ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu, hili kanisa linampenda Mungu, ni kufuata yale wanayoyasema au ni kufuata yale ambayo Mungu ameyaweka mbele yao. Hicho ndicho kiashiria cha kwanza ya kwamba watu wanampenda Mungu. Kuna watu wanafikiria kwamba kutoa sadaka nyingi ni kiashiria cha kumpenda Mungu. Kuna watu wanafikiria kwamba kuomba na kufunga ni kiashiria cha kumpenda Mungu. Jioni ya leo Mungu anataka kutukumbusha kiashiria pekee ambacho kimebeba na ndio msingi wa ibada yetu ni utii katika kufuata maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kanisa la jioni tutachukua hatua na maamuzi ya kukaa kwenye hiki chumba. Acha niseme hivi, mtoto wa Mungu, chumba pekee au chombo pekee, gari pekee ambalo linaweza likakusafirisha na ukafika salama bila shida ni chumba cha kufuata maelekezo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo kadhaa ambayo kanisa sisi ni wadhaifu. Eneo la kwanza ni kwenye kuwa waaminifu kwenye maelekezo ya Mungu. Kanisa la jioni hii sisi ni wavivu, si waaminifu kwenye maelekezo ya Mungu. Jambo la tatu, si waaminifu kwenye muda wa Mungu. Jambo la pili, jambo la tatu, si waaminifu katika kumtumikia Mungu na mali zetu. Alafu nataka muone Mungu kirahisi, lakini maelekezo ya bosi wako unalala unawaza leo utamkaje na utafataje. Maelekezo ya mwajiri wako utayafuata moja baada ya jingine. Lakini Mungu amesema ukiwa katika huduma usizini. Ukiwa katika huduma usichukue mke wa mwingine wala mume wa mwingine.
Hapo.
Hauoni shida huko katika timu ya kusifu na kuabudu, huko unazini. Hauoni tatizo huko kanisani na huko na mwanamke wa mtu na mwanamume wa mtu.
Hapo.
Hauoni shida. Hauoni shida kutoka kanisani huko unasengenya. Hauoni shida, na imekuwa ni utamaduni ndani ya kanisa. Na makanisa leo tunashindwa kukemea, maana tukikemea hawa watu watakimbia. Imekuwa ndio jambo la mjini. Mkaka akiwa kwenye timu ya maombi, kwenye timu ya kwaya, yani ustaa na ushujaa ni kuwa pale halafu uko na kamdada.
Yes. Sema tukuone.
Haoni tatizo, haoni shida. Kanisa la leo, acha nizungumze maneno magumu jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Utanivumilia. Wamama hawaoni shida kushusha nguo zao chini kwa ajili ya wanaume, na wamo kanisani wanataka wabarikiwe. Vijana na wababa hawaoni shida kufungua zibu zao kwa ajili ya wanawake, na wamo ndani ya wokovu wanataka Wafanikiwe. Unajiletea laana.
Ndio.
Kanisa la siku za mwisho, nimekuja na wito kwako. Kama tunataka kumuona Bwana kwenye maombi yetu, tukubali kufuata maelekezo ya Bwana.
Yes. Yes.
Mwimbaji mwenzangu, kubali hata kama inaumiza, kubali kujizuia ili ufike kule unakotaka kwenda.
Yes. Amen.
Wewe inawezekanaje unakuwa kanisani uko na mwanaume wa mtu na uko kwenye ndoa, alafu unataka uje uombee upate baraka? How comes? Na haya mambo kwenye makanisa mengi hayahubiriwi. Sisi hapa tutahubiri, tutakwambia ili ubadilike. Haleluya, haleluya. Nani aliyekwambia wokovu uko hivyo? Nani aliyekwambia mafanikio yatakuja hivyo? Anza kubadilika. Nasema anza kubadilika. Acha nizungumzie eneo la waimbaji, maana mimi ni mwimbaji, najijumlisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kutafakari kwangu, mimi ni mwanafunzi kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu nakizungumza, nimefanyia utafiti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kufelifeli kwangu nimetafakari, nikasema kuna mahali nilipokuwa nakosea. Mungu amesema mwanangu pita hapa. Nasema mambo magumu kweli. Na kama nachelewa, unataka utumie njia yako. Mtumishi, geuka, acha kiburi. Fuata maelekezo unayopewa na baba yako. Mwanamke, fuata maelekezo ya mume wako. Na unataka uwe kiongozi, utapigwa ngumi za kila rangi, meno ya sebuleni yataondoka.
Amen.
Tunda la Roho ni uvumilivu, ni upole, ni kiasi. Sio shandalala shandalala kama baba anavyosema. Hiyo sio ishara ya kwamba mtu ana Roho Mtakatifu. Tunda la Roho, ishara ya kwanza ya kwamba huyu kaka ana Roho Mtakatifu, lazima awe na kiasi katika kunena kwake, lazima awe na kiasi katika mwenendo, awe mvumilivu, awe mpole.
Yes. Amen.
Hivi inakuwaje una Roho Mtakatifu unavaa unavyojisikia, unasema unavyojisikia? Wapendwa, Roho Mtakatifu anajaribu kutukumbusha siku sio nyingi Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Anataka tubadilike ili kama yamkini siku moja tumlakie yeye hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu mmoja hapa atanipenda. Wewe ni kijana kama mimi. Kila siku kwenye maombi upo, kwenye kwaya upo, kwenye kila ratiba wewe upo. Lakini hutaki kuacha yule mkaka, hutaki kuacha yule mdada, hutaki kuacha vile vituruturu. Lakini kwenye ibada upo, kwenye maombi upo, kwenye kila ratiba wewe upo. Halafu kija baba, mbona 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 mbona? Si uchunguze kwanza na wewe hata njia zako. Na huko ndiko kumpenda Mungu, yani tuzishike sheria zake. Yaani kuna mtu yuko hapa amemshikilia kaka mmoja, baba mmoja, sintasamehe, alinifanyia hiki, alinitendea hiki, mimi nitaenda kanisani, lakini nikimuona sintamsamehe. Yani yule dada, yani yule kaka, yule baba, hata kihubiri hata nitiagi moyo. Yani. Halafu kifika hapa utalia, utanena kwa lugha. Baba anasema dada huyu amejazwa, amejazwa, amejazwa. Kumbe ni hasira, ni uchungu.
Amen.
Na kugaragara. Sema.
Nikwambie kitu, wale wazee wanatuangalia, wanatuchoraga tu, wanasema hawa watu. Yaani anasema huyu anakupita kama hajakuona, anaenda kwa mwingine, wewe simama. Unalia, unaomboleza hapa, ameshakuruka, ameshakuzuba, ameshakumaliza, na wewe ni uchungu tu. Piga chini. Wewe simama, Mungu naona atakuinua. Sasa mbona mimi sionwi? Mbona mimi sionwi? Unakuja tena siku nyingine, baba nikumbuke nione. Anakusikia vizuri, ameshakumaliza. Dada simama, naona ndoa yako iko mbele, wewe uko hapa umesharukwa. Vijana sasa, rapasata, anaruka majasho majasho majasho. Baba watu yuko pale tu anazumu, anakuangalia. Jana ulikuwa umelala na mkaka na mdada. Uko kwenye ngoma, uko kwenye bezi gitaa, uko kwenye sijui kwenye mic, asema huyu kaka huyu. Kukurumia tu inabidi apige magoti yeye. Mungu mrehemu kijana wa. Lakini ameshakumaliza. Unajikuuliza mbona nikipanga ratiba kama zina ratiba kama hazieleweki, kama hazieleweki. Mfumo unaotumia wa maisha si rafiki kwa kubarikiwa kwako. Kanisa la Hosana tuko pamoja jioni ya leo. Kanisa la Hosana tuko pamoja jioni ya leo.
Amen.
Hivi nikuulize leo, sisi tulivyo tukakubaliana tukawa kitu kimoja, tukafuata kama Biblia inavyosema, basi msifuatishe kawaida ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Amen.
Tukakubali kugeuzwa nia zetu, tukakubaliana tukawa na lugha moja. Lakini kuna watu wako hapa, mmekaa pamoja, hamzungumzi, hamuongei, una vurugu ndani ya moyo wa mtu. Wapendwa, tukikubaliana, mimi nikawa kitu kimoja na mtumishi wa Mungu, hapa si hapatoshi. Wapendwa, hapa si hapatoshi. Si mnijibu, wapendwa, hapa si hapatoshi. Lakini na ujasiri wa kuzungumza habari za baba yako hauna, kwa sababu ya tabia ulionayo. Wewe umevaa chupi ndefu, unakutana na mwenye chupi ndefu, baba yangu ni mzuri, anakuokoa. Anasema wewe kabisa, wewe mbona wewe kama mimi, wewe kabisa, Yesu yumo. Asante, nasema tunaendana. Wapendwa, hivi nivae na mimi kipensi, napiga na mimi napiga hapa, nimwambie kaka Yesu anaokoa, atanielewa? Tupungiane mikono. Simama kwa miguu yako. Sijui imekuwa ni nyundo mpaka kusimama wameshindwa kusimama. Praise team, mtumishi wa Mungu, naomba tusimame. Baraka ziko mbele yetu, mafanikio yako mbele yetu, ushindi uko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema toka kwenye kiti cha enzi Mungu akatazama, akaangalia. Alivyoangalia akasikia kilio cha waliokuwa wamefungwa, na Mungu akafungua vifungo vyao. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu
Zaburi 102 mstari wa 19, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu toka mbinguni, Bwana ameiangalia nchi ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Jioni ya leo kuna ufungulivu Mungu anaenda kuachilia kwako na kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,
hakuna hakuna.
ewe Mungu wangu.
Oh, hakuna
Mungu kama wewe,
unayetibu majeraha ya moyo,
Mungu kama wewe,
unayeganga mioyo ya watu wengi Yesu.
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Oh yes. Oh, hakuna.
Mungu kama wewe,
Oh, hakuna Yesu.
Mungu kama wewe,
Hakuna Yesu.
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Oh. Mahali ulipoanza sema na Bwana kwa maneno ya kinywa chako tu. Mwambie Bwana, narudi mbele zako jioni hii ya leo. Anza sema na Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Anza kuzungumza na Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Anasema anaangalia ili asikie kilio cha kuugua kwa watu wake. Fungua kinywa chako sasa mahali ulipo. Anza kusema, anza kuongea na Bwana.
Hallelujah.
Dakika hizi chache sema na Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Kiweza kuomba rehema ni sawa tu, vile ambavyo Roho wa Bwana atakuongoza mahali ulipo. Acha Roho wa Bwana akuongoze kuomba inavyostahili mahali uliposimama. Omba sasa kama vile Roho wa Bwana anakupeleka kuomba kwenye lile eneo ambalo Bwana atakuongoza kuomba kwalo. Anza kuliombea. Kuna eneo ambalo Roho wa Bwana atakutazamisha mahali ulikosimama. Atakutazamisha kwamba unahitaji kuelekeza maombi pale, na uanze kuomba mahali ulipo. Roho wa Bwana yuko mahali hapa na nguvu zake ziko mahali hapa, zinakuongoza kwenye eneo fulani maalumu ili uanze kulipelekea maombi. Anza sasa kufungua kinywa chako. Oyandele peselevenia jiza amane. Baba, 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 baba. Kanisa lako Bwana, tumesimama mbele zako. Tunakuhitaji jioni ya leo. Tunahitaji neema yako Bwana. Tunahitaji nguvu yako Baba. Neema ya kuyafuata maelekezo yako Baba. Neema ya kutulia mbele ya maelekezo yako. Neema ya kutulia katika maelekezo yako. Piga mikono mahali ulipo sasa. Piga mikono mahali ulipo, mwambie Bwana neema ya kufuata maelekezo yako. Mwambie Bwana neema ya kufuata maelekezo, neema ya kushika sheria, neema ya kufuata maelekezo ili nifanikiwe, ili niweze kuongezeka sana. Nahitaji kufuata maelekezo, nahitaji kutii, nahitaji kushika sheria. Baba, tuko mahali hapa, kanisa lako Baba, tunaomba ile neema, tunahitaji ile neema ya kutulia katika maelekezo yako, ya kutulia katika maelekezo yako. E Bwana, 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 wamama wanalia wako hapa, vijana tuko mahali hapa, wababa tuko mahali hapa, wamama tuko mbele zako, tunahitaji neema yako. Raba baba baba baba, piga tena mikono yako mahali ulipo, piga tena mikono yako mahali ulipo. Kuna mahali ulitakiwa kuwa, lakini uliposhindwa kufuata yale maelekezo uliyoambiwa, ulishindwa kushika, adui alikushawishi ukashindwa kukamata, ukalegea. Rebosha tapaya remonde zepelevenia. Mungu, tuko mahali hapa, tusaidie tena kanisa lako, uturudishe kwako, uturudishe msalabani, uturudishe kwako, turudishe katika maelekezo. Omba, omba mahali ulipo, omba mahali ulipo, omba mahali ulipo, mwambie Bwana, ni ombi langu, ni ombi langu, ni ombi langu, ni haja ya moyo wangu, niyashike ya kwako, niyashike maelekezo yako.